Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, zahma ya mafuriko Msumbiji inaongezeka kwa saa, lasema WFP. Serikali na shirika la mpango wa chakula duniani WFP wachunguza madai ya kutiwa sumu chakula cha WFP Uganda. Na mashinani leo tunaelekea nchini Tanzania kwa mchango wa mwanamke katika jamii. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikiungana nawe tena leo Jumanne ya Machi 19 mwaka 2019. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani linakimbiza msaada wa chakula na vifaa vingine vya muhimu kuwafikia maelfu ya watu waliokwama kutokana na mafuriko makubwa nchini Msumbiji ambayo yanaonekana kuwa zahma kubwa kila saa. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa WFP, helikopta yake imeendelea kusafirisha biskuti za kuongeza nguvu, maji na mablanketi kwa idadi kubwa ya watu ambao wengi wamesaka usalama juu ya paa za nyumba zao na katika maeneo yenye mwinuko nje ya mji wa bandari wa Beira. Leo pekee tani 4 za biskuti zinatarajiwa kuwafikia wahitaji, ikiwa ni sehemu ya tani 20 zilizosafirishwa kwenda Beira kutoka kwenye ghala la akiba la chakula la WFP lililoko Dubai. Mafuriko hayo yaliyosababishwa na kupasuka kwa matawi ya mito miwili nchini Msumbiji sasa yamesambaa katika eneo kubwa na hata katika nchi jirani za Malawi na Zimbabwe na kusababisha vifo, uharibifu mkubwa wa makazi na miundombinu mingine ya msingi, huku maelfu ya watu wakiachwa bila makazi. Hervé Verhoosel ni msemaji wa WFP.
Basically, what our colleague says, that is all what they see all over is water.
Kimsingi, wanachokisema wafanyakazi wenzetu walichokiona ni kwamba maji yametapakaa kila mahali.
You see water. If people are lucky, they're on the roof, at the top rooftop of their house, and they sign, they ask for help.
Watu ambao wamebahatika wako juu ya paa za nyumba ambako wamebeba mabango ya kuashiria kuomba msaada, lakini wengine wengi zaidi ambao hawajabahatika hatuna taarifa kuhusu waliko.
But a lot of other people that we have know nothing about for the moment, they sign, they ask for help. But a lot of other people that we have know nothing about for the moment are not as lucky as that.
Ina maana kwamba kupata maji na chakula ni vigumu sana, na msaada wa jumuiya ya kimataifa ni muhimu sana.
Meaning that access to food, access to clean water is very, very difficult, and international support is very important.
Ameongeza kuwa WFP inaendelea pia kutoa chakula ambacho tayari kimeshapikwa kwenye makazi ya muda ya waathirika wa mafuriko hayo ambao wanahifadhiwa kwenye shule 18 na makanisa mjini Beira, na kila kituo kina uwezo wa kuhifadhi watu takribani 1,000. Tangu kuzuka kwa mafuriko hayo nchini Msumbiji, Malawi na Zimbabwe, watu takribani milioni 2 wameathirika na wanahitaji msaada wa haraka wa dharura.
Na shirika la mpango wa chakula duniani WFP linashirikiana na serikali ya Uganda kuchunguza kilichosababisha kuugua kwa watu zaidi ya 282 baada ya kupokea msaada wa chakula aina ya nafaka kutoka kwa shirika hilo. John Kibego na maelezo zaidi.
Kulingana na taarifa ya pamoja ya WFP na serikali ya Uganda, uchunguzi wa pamoja umeanza na tayari kuna wataalamu kutoka pande zote walioko katika maeneo yaliyoathirika ili kubaini iwapo kuna uhusiano kati ya magonjwa yaliyoripotiwa na chakula kilichogawiwa na WFP katika juhudi zake za kushughulikia tatizo la utapiamlo katika eneo la Karamoja nchini humo. Tarehe 12 mwezi huu, Wizara ya Afya ilipokea ripoti ya kuhusu uwezekano wa chakula hicho kutiwa sumu na mara moja walianzisha uchunguzi. Tangu siku hiyo watu 262 wamelazwa hospitalini wakiwa na dalili za kuchanganyikiwa kiakili, kutapika, maumivu ya kichwa, homa kali na maumivu ya tumbo. Hata hivyo, kati yao waathirika 252 tayari wameruhusiwa kutoka vituo vya afya mbalimbali baada ya kupata matibabu. Hamna visa vipya ambavyo vimeripotiwa tangu jana tarehe 18 mwezi Machi. Ripoti ambazo hazijathibitishwa zinasema kwamba kuna watu watatu ambao wamefariki dunia, mmoja kwenye hospitali ya Mteni wilaya ya Napaka na wengine wawili walifariki dunia wakiwa majumbani kwao. Sampuli za damu na mkojo za waathirika vinachunguzwa katika maabara ya serikali. Sampuli za chakula pia zimepelekwa kwenye kampuni ya Intertek Kenya Limited kule Mombasa, Kenya, na zingine Johannesburg katika kituo cha huduma ya uchunguzi Intertek Testing Services SA Limited nchini Afrika Kusini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ijumaa ya tarehe 15 Machi, WFP kwa kushirikiana na serikali waliamua kusitisha mara moja ugawaji wa nafaka katika eneo la Karamoja na katika wilaya zinazohifadhi wakimbizi ambako nafaka hizo zilikuwa zinagawiwa, wakisema hizo ni hatua za tahadhari hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Waziri wa masuala ya Karamoja John Byabagambi, mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Dr. Henry Mwebesa, mkurugenzi wa WFP Kidir Dolum na maafisa wa ubora wa bidhaa nchini Uganda walitembelea waathirika hapo Jumatatu tarehe 18 mwezi Machi.
Leo katika mashinani tunaelekea nchini Tanzania. Tutasikia kutoka kwa mbunge na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii nchini Tanzania.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni HabarizaUN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake kikao cha 63 unaendelea hapa New York, Marekani, ambapo vikao mbalimbali vinafanyika katika kupaza sauti za wanawake na kujadili changamoto wanazokabiliana nazo, lakini pia jinsi ya kuzitatua. Taarifa kamili na Arnold Kayanda.
Swala la ndoa za utotoni ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazozikabili jamii nyingi, na huku Umoja wa Mataifa ukisisitiza tatizo hilo lilomea mizizi na kuwa kama donda ndugu lazima likomeshwe kabla ya mwaka wa 2030. Hivi sasa serikali, jamii na hata wanaharakati wameamua kulivalia njuga swala hilo. Mmoja wa wanaharakati hao ni mwanamke Dorcas Parit, mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo cha mpito cha Hope Beyond huko kaunti ya Kajiado nchini Kenya, ambacho ni kimbilio kwa wasichana wanaoingizwa kwenye ndoa za utotoni au wale wanaokabiliwa na hatari ya kukeketwa. Kandoni mwa mkutano huo wa CSW 63, Bi Parit alisema idadi ya wasichana wanaokabiliwa na hali hii ni wengi, huku akitoa mfano.
Kabla nikuje mahali hapa, niliweza kurescue mtoto wa miaka 12, aliweza kupeanwa, alitolewa kwa shule akiwa class 4, na huyo mtoto akapeanwa kwa mwanaume, na ndipo nikapata habari kuna wamama tunafanya na hao, ndio tukapata habari, tukaenda huko tukaweza kumuokoa kwa hiyo ndoa, tukaweza kumtoa, na saa hizi tunaongea hivi mtoto huyo ako shuleni, na nashukuru kwa ya kwamba justice itafanyika kwake kwa sababu wazazi waliweza kumtoa kwa shule na kumpeana. So hiyo ndio changamoto tunapitia.
Hali kadhalika amelalamikia kwamba bado wanawake wanakandamizwa na hivyo
Kama jambo kama hilo, hata kupeana mtoto ni mzazi, baba ndiye ana hiyo ruhusa na ndio anapeana mtoto. So unapata mama huko kijijini hana sauti na hana uwezo yoyote, so hata haezi kuwa na any, ana sauti yoyote ya kuweza kusema hii ni mbaya, anafuata venye anaambiwa na mume wake. So hiyo ndio imekuwa changamoto, ndio tunaweza kuweza kuja hapa kusema tuweze wamama wote hata wakiwa wapi waweze kupatiwa sauti yao na tuweze kubadilisha hii mambo ya kunyanyasa wamama kijijini.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo tunaungana na mbunge na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii nchini Tanzania, Peter Joseph Serukamba, akisisitiza mchango wa mwanamke katika jamii na kusema mwanamke
Anaweza, anaaminika. Na ukweli tu usemwe, familia zetu zinaongozwa na kina mama. Sasa kama anaweza kuongoza family, hawezi kushindwa kuongoza taifa, hawezi kuweza kuongoza nchi, kushindwa kuongoza jimbo. Mimi ujumbe wangu ni wakina baba, tuache uoga tu. Kinachotusumbua ni uoga. Kama unadhani mwanamke akishakuwa na mali, akishakuwa na madaraka, kwamba eti atakudharau. Kwa hiyo kinachotusumbua ni ego tu. Mimi naamini ili jamii yetu iweze kuendelea, lazima tuempower wanawake.
Shukran sana mbunge Peter Serukamba kwa maoni hayo. Na hivyo ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN kwa leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.